Basi mpenzi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, viongozi wote wastaafu na viongozi wa serikali ambao umeambatana nao, viongozi wa kitaifa wa chama cha ACT Wazalendo ambao wamekuja kumsindikiza kiongozi mwenzetu Maalim Seif Sharif Hamad. Tuliokuwa hapa ni ndugu Ado Shaibu, katibu mkuu, ndugu Nasoro Mazrui, naibu katibu mkuu, ndugu Juma Duni Haji, makamu mwenyekiti, na pia makamu mwenyekiti mwingine wa upande wa bara ambayo ni mwanamama Dorothy Semu, na wajumbe mbalimbali wa kamati kuu ambao wako hapa. Tunapenda kuwashukuru sana kwa kushiriki nasi katika maziko haya. Tunapenda kuwashukuru viongozi wa vyama vingine. Naibu msajili wa vyama vya siasa ndugu Sisty Nyahoza ameambatana na viongozi wa kitaifa wa vyama mbalimbali vya kisiasa akiwemo makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema upande wa Zanzibar ambaye nimemuona na viongozi wengine ambao labda macho yangu hayajawaona. Napenda kuwashukuru sana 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 kwa kushiriki nasi katika siku kama ya leo. Wengi mnafahamu kwamba mimi si mtu wa kukosa maneno, lakini leo nakosa maneno ya kumwelezea mwenyekiti wangu Maalim Seif Sharif Hamad. Nakosa maneno kwa sababu Maalim mwenyewe ni maneno. Nakosa maneno kwa sababu Maalim ni zaidi ya maisha. Ameishi maisha yake, kwa Kiingereza wanasema to the fullest. Yaani kama ni mduara, mduara umeunganika. Hakuacha gepu katika mduara. Kwa nafahamu kwamba ni simanzi kwa Wazanzibari, kwa Watanzania na kwa wanachama na hata ambao si wanachama wa ACT Wazalendo. Lakini mimi ningependa kwamba siku ya leo tusiwe na simanzi. Tufurahie maisha ya Maalim Seif Sharif Hamad, kwa sababu ameyaishi maisha yake kama nilivyosema to the fullest. Mheshimiwa Rais, Maalim alikuwa baba wa demokrasia ya vyama vingi hapa Tanzania, mlezi wa vijana wanaochipukia katika siasa za vyama vingi, muumini mkubwa wa ustawi wa wananchi wa Zanzibar na mpambania haki za wananchi wote bila kujali itikadi, mbari au imani zao. Kwetu sisi ACT Wazalendo tumepoteza mtu muhimu sana katika malezi ya kisiasa na mshauri wetu mahiri. Tumempoteza mshauri na mpatanishi kwenye vikao vya chama chetu, na mtu aliyetupa ujasiri mkubwa wa kusonga mbele hata pale ambapo tulikaribia kukata tamaa kutokana na madhila na mazingira magumu ya kisiasa. Kila tulipokaribia kukata tamaa au kukatishwa tamaa, tumekuwa tukijikumbusha magumu aliyoyapita Maalim Seif katika mapambano ya kudai haki, heshima na ustawi wa wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Na kila tulipojikumbusha mapito hayo ya mwenyekiti wetu, tunajiona bado tunayo nguvu kubwa ya kusonga mbele zaidi katika mapambano ya kudai haki na ustawi wa wananchi wetu. Madhila yote aliyopita Maalim, miaka yote aliyotumikia jela, kejeli zote alizofanyiwa, uongo wote aliozushiwa na hila zote alizofanyiwa, Maalim Seif Sharif Hamad aliendelea kusimama imara na kutetea haki za wananchi. Hakika Maalim alikuwa kioo na kiigizo chetu wote. Na leo mnaona hapa tupo, kila mtu amekuja kumsindikiza Maalim Seif.
Maalim alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kusamehe, na mara zote amekuwa akisisitiza umuhimu wa kusamehe. Na ndio maana leo unaona kila mtu anajiona fahari kujikaribisha na Maalim. Mheshimiwa Rais, pamoja na ajali mbalimbali alizokutana nazo Maalim wakati wa uhai wake, hakuwahi kukata tamaa kama nilivyoeleza hapo awali. Hakuwahi kuyumba wala kuyumbishwa katika jambo aliloliamini, yaani haki. Badala yake alisimama imara na kusonga mbele. Na leo tunapojumuika kutoa heshima zetu kwa nguli huyu wa siasa za nchi yetu, ni kwa heshima na misingi aliyosimamia, yaani haki na ustawi wa wananchi. Na kama tuna namna bora zaidi ya kumuenzi Maalim Seif, basi ni kusimamia haki sawa kwa watu wote na kupambania ustawi wa wananchi wetu. Maalim aliyaishi maneno aliyoyasema miaka 34 iliyopita mwezi Disemba mwaka 1987 katika viwanja vya Tibirinzi hapa Pemba. Aliwaambia Wazanzibari, nipo nanyi sasa hivi, ninawaahidi kuwa nitakuwa nanyi nikiwa ndani ya serikali au nje ya serikali. Nitakuwa nanyi nikiwa ndani ya chama au nje ya chama. Kwa miaka 34 tangu atamke maneno haya, hajawahi kuwa mbali na wananchi. Hivi leo tumempumzisha. Simanzi ya taifa zima la Zanzibar ni ushahidi wa kuwa huyu ni mtu wa watu, ni mtu wa maneno yake. Mheshimiwa Rais, hakuna maneno yanayotosha kumwelezea Maalim kama nilivyoeleza wakati naanza. Maalim ni mpigania uhuru wa zama za sasa ambaye aliamini katika uhuru kama msingi muhimu wa maendeleo ya Zanzibar na Tanzania. Alikuwa mjuvi wa maneno, lakini pia wakati mwingine alikuwa zaidi ya maneno. Alichukua hatua inapobidi. Maalim alipenda sana nchi yake. Alipenda amani na zaidi ya yote aliishi kwa amani. Kinyume na nadharia zilizojengwa na baadhi ya watu katika bara la Afrika kwamba vyama vingi, vyama vya upinzani ni chanzo cha vurugu. Lakini Maalim Seif Sharif Hamad amewafundisha watawala hao wa Afrika somo la amani kwa vitendo. Maalim alikuwa tayari kusamehe baadhi ya mambo ambayo katika hali ya kawaida yasingesameheka. Lakini kwa mapenzi yake kwa wananchi na kwa amani ya nchi yake alilazimika kusamehe na kusonga mbele. Mheshimiwa Rais, Maalim alikuwa na kifua kipana chenye uwezo wa kutunza mambo yote, mema kwa mabaya. Kutokana na uwezo wake huo ujaaliwa na Maulana, aliweza kufanya maridhiano bila vikwazo. Yote hii ilitokana na mahaba yake makubwa kwa wananchi wenzake na zaidi ya yote kwa nchi yake. Ni mwanasiasa ambaye amefanya miafaka au maridhiano na kila rais wa Zanzibar toka mfumo wa vyama vingi uanze hapa nchini. Huyu ni nguzo ya Zanzibar iliyoridhiana na Zanzibar, na hakika Zanzibar yenye maridhiano ndiyo Zanzibar itakayopata maendeleo. Mheshimiwa Rais, waliomwona Maalim kwenye runinga au kusikia sauti yake kwenye redio alivutia na kuhamasisha. Lakini tuliokaa naye kwenye vikao, kuishi naye, kupata ushauri wake, kusikiliza simulizi zake za maisha na uzoefu wake, alivutia zaidi na kuhamasisha zaidi. Hapata kuwa na Maalim mwingine, wala hakuna mtu ambaye tutasema huyu ndiye Maalim ajaye. Lakini Maalim alifundisha uongozi, Alifunda viongozi. Ametuachia wosia mahususi wa namna gani ya kuendeleza harakati za demokrasia na kuhimiza maridhiano. Siku moja kabla ya kukutwa na tatizo lililosababisha umauti wake, nilizungumza na Maalim ofisini kwake, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais. Pamoja na mambo mengine, alinisisitiza sana kuhakikisha kuwa vyovyote iwavyo chama chetu kinakuwa mstari wa mbele kuimarisha maridhiano. Sikujua kumbe alikuwa ananiaga. Nafahamu kuwa siku hiyo alikutana pia na mawaziri wako wawili, Mheshimiwa Rais, wa serikali ya Zanzibar. Sijui wenzangu wosia wao ulikuwa nini. Kwa hakika mwisho wa Maalim duniani sio mwisho wa mawazo na fikra zake, bali ni mwanzo wa kutekeleza maono yake kwa aina ya Zanzibar aliyopenda kuijenga pamoja na Wazanzibari wote. Mheshimiwa Rais, Maalim alikuamini sana. Alikupa moyo wake wote. Na alikuwa akituambia, ninamwamini Dr. Mwinyi. Na alikuwa anarudia na kurudia. Wale tulikuwa tuna wenye mashaka na maridhiano, alikuwa anatumaliza kwa neno hilo tu, nina imani na Dr. Mwinyi. Alikupa moyo wake na imani yake. Tumefurahi umemstiri mwenyekiti wetu kwa heshima zote anazostahiki. Asante sana. Ndugu zangu, sisi ACT Wazalendo tutaendelea kutoa mchango wetu kwa serikali ya umoja wa kitaifa ili kuhakikisha ndoto ya Maalim Seif ya kuleta ustawi wa Zanzibar, haki kwa Wazanzibari na umoja wa Wazanzibari inakamilika. Kwangu mimi binafsi sina maneno ya kueleza kwa heshima hii niliyopata ya kumsitiri mzee wangu, kwamba katika maisha yake yote ya kisiasa, kote alikopita, Maalim amenipa nafasi ya kumzika mimi. Ni wajibu mkubwa ambao naupokea kwa unyenyekevu mkubwa sana. Lakini nataka niwaambie wananchi na Wazanzibari, nilikuwa nanyi nikiwa na Maalim. Ninawaahidi kuwa nitakuwa nanyi baada ya Maalim. Nitakuwa nanyi chama chetu kikiwa ndani ya serikali au nje ya serikali. Nitakuwa nanyi kuimarisha chama chetu na kuitetea Zanzibar muda wote popote, insha Allah. Nimalize maelezo yangu kwa maneno ya Allah katika aya ya mwisho ya surati Yasin. Fasubhanalladhi biyadihi malakut kulli shay'in wa ilaihi turjaun. Basi ametakasika yule ambaye mkononi mwake ume ufalme wa kila kitu na kwake yeye atarejeshwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.